Kawaida, desturi yetu, mwezi wa Ramadhan huwa tunatembeleana na tunapeana sadaka. Hii imekuwa ni desturi nzuri ambayo tunaifanya, lakini si desturi tu, ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Tumeagizwa kwamba tutoe sadaka kwa wingi wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, pamoja na mengine mazuri yote tunayofanya, lakini sadaka ina nafasi yake kubwa sana, kuwakumbuka wazee, wajane, watu ambao hawajiwezi kwa namna moja au nyingine, aidha kihali au kiafya, basi tuweze kuwapa sadaka na wao waweze kutimiza ibada hii angalau kidogo, wakijisikia vizuri, wanakula vizuri. Kwa hiyo hii ndio nia hasa ilionileta hapa, lakini nimefurahi pia kuja kuwaona. Mwaka jana, niseme mwaka jana niliwamisi. Mwaka jana nilitingwa na mengi nikawakilishwa, lakini nikasema mwaka huu Mwenyezi Mungu kanijalia, hapana, mpaka nikawasalimie wazee wangu. Nimefurahi kuwaona mkiwa na afya na watizama wote nao waona afya, alhamdulillah, si haba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie ibada yetu hii ya swaumu, atukubalie sala zetu, dua zetu zote atukubalie, na sadaka zetu azikubali vile vile. Na nisisahau, si kwa umuhimu naliweka mwisho, salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Anawasalimia sana, anasema anawapenda na anawatakia kheri na baraka na afya njema. Asante sana.
Kafanya vizuri sana, tunamshukuru sana. Sasa tunatumia tu sisi wanakushukuru sana mama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kazi yako unayoifanya bwana, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ikue, ili tena upate kutukumbuka siku zote.